Tuelekee katika kaunti ya Murang'a liko Victor Kinuthia, ambapo hapo awali tulikuwa tumezungumza naye kuambatana na mustakabali wa wale wakulima wa makadamia katika kaunti hiyo. Kinuthia, kama unanipata, uongozi wa kaunti hiyo imeendelea kuwakandamiza wale wakulima ama vipi, kuambatana na maoni ya wakulima wenyewe?
Shukran, nawapata na wakulima wa makadamia hapa jimbo la Murang'a wamekuwa wakikubwa na changamoto mingi, kuanzia kwa mashamba hadi katika kutafuta soko. Na hivi leo viongozi wa chama ambacho hutetea wakulima wa makadamia wamekutana katika hoteli moja hapa jimbo la Murang'a, na bila kupoteza wakati ningependa tuzungumze nao watuelezee matakwa hasa ya mkutano huu ni yepi. Anza kwa majina yako na utuambie chama chenu kinaitwa aje na kwa nini mnakutana leo.
Kwa majina naitwa Johnson Kihara Macharia. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha wafanyabiashara inaitwa Nut Traders Association of Kenya. Tuko hapa siku ya leo tukiwa na wakulima wako hapa na wafanyabiashara ili tukitaka kuteta ama kutuma ujumbe kwa rais wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ili kumwambia ya kwamba mashida tuliyoko nayo ni kwamba kuna watu ambao wako tayari kununulia mkulima wa makadamia na bei ya juu, lakini local processors, waigizaji wa hapa wanang'ang'ana na wameanza vitisho, hasa kwa watu wale wametoka nchi za nje na wale wengine ambao wameandikishwa hivi karibuni ya kwamba makadamia iteremke bei. Lakini kusema ya kwamba ya kweli ni kwamba tumefanya uchunguzi wetu, mimi nikiwa mwenyekiti wao, na tumejua makadamia soko iko juu na kunao watu wako tayari kununua makadamia kulingana na vile tuliambiwa wakulima shilingi 300. Na sababu hawa watu wanang'ang'ana, ningetaka Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, waziri wetu wa kilimo, ashughulikie hii jambo haraka iwezekanavyo, sababu mzigo wa makadamia uko tayari. Na ningetaka kuambia wakulima, niliwaambia Disemba, nikawaambia ya kwamba msifune makadamia yenu ikiwa haijakomaa, sababu haitapata soko. Lakini sasa inaonekana hawa watu wako na mambo ingine wamepanga. Mimi nikiwa mwenyekiti wao natishatishwa nikiwa barabarani, ili sababu ya kusema wakulima wanunuliwe makadamia na bei ya juu.
Na hivi karibuni nimesikia serikali za kaunti hapa nchini zinataka kuchukua ukulima wa makadamia. Wito wenu ni upi?
Kabla pengine ya kusema hayo, ningetaka nigusie niseme kwamba kwa jina mimi naitwa John Jiro Kadhango, mimi ndiye naibu mwenyekiti wa hiki chama. Jambo ambalo ama mambo ambayo yanaendelea katika Kenya hii kuhusiana na ukulima, ununuzi wa makandamia imekuwa ni tisho kubwa hasa kwa wakulima. Tukiangalia kwa mfano, kuna wale ambao wanafanya biashara hapa Kenya, hasa tuseme kuna mfanyabiashara mmoja ambaye anafanyia kazi yake kule EPZ, na yeye tunajua sheria 43 yasema kwamba makandamia yasinje yakauzwa yakiwa na maganda, lakini yeye amekuwa ni kama sheria, yeye amekuwa zaidi ya waziri, kwamba anafika pahali yale anayosema ndiyo anakuwa sheria. Kwa hivyo yeye anaingia katika mlango wa nyuma pale ambapo anachukua yale makandamia yakiwa na yale maganda anauza. Vile vile anaingia kwa ofisi ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, yale ambayo anamwambia ndiyo anataka yatimike. Na sisi tunaona pale anaingilia kazi ambayo sio yake. Tungetaka vile vile kumuuliza Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kwa waziri Kiunjuri, ni shinda gani ambayo waziri amekuwa nayo? Ni kazi imemshinda ama ni nini? Tufike pahali kuwa huyu muhindi ndiye ambaye anaongoza mambo ya ukulima wa makandamia.
Swali ambalo nilikuwa nimeuliza, serikali za kaunti zinataka kuchukua ukulima wa makadamia. Nyinyi kama watetezi wa wakulima wa makadamia mnachukulia swala hilo vipi?
Kwa majina ni John Dirago Nyorodha, katibu mkuu NUTAC. Vile ningetaka kusema kuhusiana na hilo jambo, kama NUTAC hiyo tumekataa kabisa, sababu ni kama kusema kukandamiza wakulima, kama vile chairman wetu alisema ndio makadamia inunuliwe kwa bei ya chini. Lakini ningetaka kuambia wakulima sasa, tuko na mbinu mpya sisi kama NUTAC.
Tumepata watu wa kutusaidia kutoka ng'ambo Ujerumani, na tunataka kuweka kiwanda kubwa sana hapa nchini. Hata shamba tumepata, tunataka kusaga 5000 metric tons per every season. Kwa hivyo wakulima ni kama wamesaidika kutoka mwaka ujao, hiyo ndio tumetarajia kufanya.
Na nikimalizia, ningependa tuzungumze na mzee yuko hapa ambaye amehusika katika ukulima wa makadamia kwa miaka mingi. Linganisha ukulima hiyo miaka na hivi sasa, na ombi lenu kama wakulima ni lipi? Anza.
Mimi ni Kariuki Mung'ura, Kariuki wa Mung'ura, kwetu ni Kairi, Gatundu North, mkulima wa makadamia wa miaka mingi, karibu miaka 40. Na ukulima wa makadamia tumeanza mbali sana, tulikuwa tukinunua shilingi na shilingi 3, tumekuja hata leo bei ni nafuu. Lakini tunataka makadamia inunuliwe kwa bei ya juu zaidi, kama vile NUTAC wametuambia ati makadamia yetu yakikomaa tutanunuliwa na shilingi isiyopungua 300. Na hicho ni kionjo tu, tunataka tununue makadamia kama vile watu wa South Africa wanavyouza yao zaidi ya 500. Kwa hivyo tunaunga NUTAC mkono na tunamekataa wale cartels ambao wanataka kupeleka makadamia ati tuende kwa counties, county governments, makadamia yetu yawe kama kahawa au majani ya chai. Vile waliharibu hizi ule ukulima, ndio wameingilia makadamia waharibu pia. Hiyo tumekataa katakata, na tunauliza rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta aingilie kama Minister Kiunjuri akijaribu kutuforce, kutulazimisha tuuze makadamia kwa pamoja kwa county council, Kiunjuri hata aachichwe kazi. Hatutaki vile ukulima wetu uingiliwe kama mahindi au kahawa au majani chai.
Asante, asante, asante. Hao ni wakulima pamoja na viongozi wa chama ambacho kinatetea wakulima wa makadamia wakiendelea kutoa maoni yao. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru kutoka jimbo la Murang'a, mimi ni Victor Kinuthia.